Naam, tarehe 1 Januari sio mwaka mpya, ila ni kituo cha kufanya tathmini ya umetoka wapi unakwenda wapi, kulingana na malengo ambayo unakuwa nayo katika ufahamu au katika maisha yako. Mtu ambaye anaishi duniani au kwenye ulimwengu huu, sio anayeishia, anayeishi lazima anakuwa na malengo ya kuja kutokeza kitu fulani. Yaani kwa kuishi kwake lazima lije litokee jambo jipya kwenye ulimwengu. Kuishi kwenye mpaka wa tulioyakuta duniani baada ya kuzaliwa au baada ya kujifunza mambo kadha wa kadha, tukaishi kwenye mpaka wa yale tu ambayo tumeyasikia au tunayaelewa, bado tutakuwa tunafanya makosa sana. Lazima tuwe na uwezo wa kuchakata akili zetu na fahamu zetu, tuweze kujua kitu gani ambacho kinaweza kikaja kuwa cha maana au kitachorahisisha zaidi hali ya maisha ya mwanadamu ambacho kwa sasa hakipo. Vitu vyote ambavyo viko kwenye ulimwengu ambavyo peo za macho yetu zinaona, hapo sio ndio mwisho wake, sio hivyo hivyo tu. Akili ya mwanadamu ina uwezo wa kuzalisha kitu kipya ambacho hakipo duniani kabisa, ambacho hakipo. Tunakuwa tunajidharau kwenye maeneo mengi na kujiona kwamba ni watu dhaifu, kwa sababu tunakuwa tunajifananisha na wengine. Hatuishi kwa akili zetu au kwa uelewa wetu wenyewe au kwa namna ambavyo mioyo yetu na fahamu zetu zinakuwa zimeridhika. Kuishi kwenye ulimwengu au kwenye dunia bila stress, bila msongo wa mawazo, bila kujikatia tamaa, ni kuishi kufanya kitu au kuenenda kwa namna ile ambayo moyo wako ndivyo unaweza na unakuwa umekubali. Kujifananisha na mwingine kwamba yule ana kile mimi sina, hivyo sina maana, ni upumbavu sana, ni fikra dhaifu sana. Lazima tunafikiria kwamba nipo duniani hivi nilivyo, naweza kufanya nini tofauti na cha yule kipya. Tarehe 1 Januari sio mwaka mpya, ila ni kituo cha kufanya tathmini kwa wanaoishi duniani walio na akili timamu. Huwa wanaangalia hali ya mambo kwenye ulimwengu ilivyo na kufikiri tunaweza kufanya nini hali ya mambo isiwe hivi ilivyo. Hivi mambo yalivyo sio ndo mwisho, sio ndo mpaka hapo kwamba ilitakiwa kuwa hivi. Lazima tu tuna uwezo wa kuchakata akili zetu kufanya kitu kipya. Mwenye malengo na fikra za kuja kuwa mtu tofauti anakuwa, hilo ni lengo kubwa. Lazima kunakuwa kuna vilengo vidogo vidogo. Malengo yote makubwa, nikupe fahamu hii kwamba ukiweka malengo, weka lengo kubwa na malengo madogo madogo. Malengo madogo madogo ambayo ukija kuyakusanya pamoja ukayafiti vizuri au ukayafanikisha vizuri, yanakufikisha kwenye ile lengo kubwa automatically. Wengi unakuwa tufikii malengo ambayo tunakuwa tumejipangia kwa sababu tunalikimbilia lile lengo kubwa na kulitazama lile tu bila kuangalia hatua ndogo ndogo ambazo zitanifikisha kule. Sasa hatua hiyo huwezi kuifikia kama hakuna hizo hatua ndogo ndogo. Kwa hiyo tunaweza kuwa na malengo madogo madogo ambayo yanakuwa yanaisha baada ya muda fulani. Ndio hiki ambacho nini mnaita mwaka mpya. Hapa kilikuwa ni kituo Januari 1, ni kituo cha kufanya tathmini ya kule nakokwenda. Mwaka mpya wa kila mtu, yani kila mtu ana mwaka mpya wake. Ile siku ambayo ulizaliwa, siku inayofuata ndio mwaka mpya unaanza pale. Kwa mfano ulizaliwa tarehe 7 ya mwezi wowote ambao ulizaliwa, inapofika tarehe 8 kwako ndio mwaka mpya pale umeanza. Leo tarehe 1 kuna mwingine kwake huu ni mwaka mpya, lakini kuna mwingine amezaliwa tarehe 7 Januari, huyu mwaka mpya wake utaanza tarehe 8 Januari. Ila kama mimi mwaka mpya wangu hautaanza tarehe hiyo, utaanza mwezi Aprili kwa tarehe ambayo nilizaliwa ya kesho yake.
Sio kila mtu anakuwa mwaka mpya wake. Haya tumerithi tu, tumekuta duniani wanaitaga mwaka mpya, mwaka mpya. Akili yako wewe inaamini kwamba ni mwaka mpya? Ungekuwa na uelewa walau mdogo wa sura hiyo, ungeona mwaka mpya ni huo. Ila kwa walio timamu, kwa walio na akili, mwaka mpya ni ile siku ambayo yale aliyeyatazamia yaje kutokea yamekuja kutokea. Siku ya utulivu, siku ya amani, siku ya mambo kuwa vile ambavyo yeye alitaka yawe. Alikuwa anaishi duniani ili kija kitokee kitu cha aina fulani kwa kuishi kwake. Kinapokuja kutokea kile kitu, ndipo mwaka unaanza upya. Ukisoma maandiko matakatifu popote pale, mwaka ulianza upya baada ya jambo fulani kubwa kutokea. Alipozaliwa Yesu ndipo mwaka ulianza moja. Leo tuko mwaka 2020 na ngapi? 25, imeisha mwaka 2024. Kwa nini 2025 isiyo mwaka 3000? Kwa nini 2000? Ujue sio muda mrefu sana nyuma ulianza mwaka mmoja, ni baada ya kuzaliwa Kristo. Ndio maana kwenye vitabu vya historia kuna baadhi ya matukio wanasema kabla ya kuzaliwa kwa Yesu au baada ya kuzaliwa kwa Yesu. Ina maana alipozaliwa Yesu kuna jambo jipya alijifanya kwa kuishi kwake, akaanzisha mwaka upya. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, siku ya kutoka ile Misri, Mungu aliambia huu ndio utakuwa mwezi wa kwanza kwenu sasa. Mbona miezi ilikuwepo nyuma, lakini akamwambia huu ndio utakuwa mwezi wenu wa kwanza. Ukaanza mwaka mmoja pale. Mwaka mpya ndio ukaanza pale. Hawakuwa wanaenda kwa desturi ambazo walikuwa wamezipokea, ila kuna jambo gani jipya limefanyika ambalo mtu kwa kuishi kwake alitaka lije litokee. Likija kutokea hilo ambalo litabadili hali ya mambo ulimwenguni kote. Ulimwenguni kote, yani ulimwengu utasimama. Kila kitu kitasimama kwa sababu ya jambo lilifanya mtu mmoja. Pale ndipo mwaka mpya unaanza. Tunaanza kuhesabu moja, hatutaendelea 2030, 2020 na 27. Tutaanza mwaka moja kwa sababu ndio mwaka mpya. Hii miisho ya miezi kwamba unatoka mwezi Januari mpaka mwezi Disemba. Mwisho wa mwezi Disemba kwa walio timamu ndio kituo cha kutulia. Katika hizi siku 365 nilichokuwa nakifanya kinanipeleka kule, ndio kilikuwa kinanipeleka. Niongeze nguvu wapi katika hizi siku zingine hapa mbele? Nini nifanye? Kipi kinazidi kuharibu hali ya mambo? Nizuie nini? Nifanye nini? Najua nimeeleweka kwa wenye akili wachache sana au kwa walio timamu wachache sana. Hii ni Afrika Huru, na uwe na wakati mwema. Ishi kwa akili zako, usiishi kwenye mpaka waliojifunza, ulioyasikia au ulioyakuta duniani. Tafuta kufikiri, kufanya jambo jipya.